Are we together up to there? Kupelekwa huko wakaambiwa kama wanataka Telvin aendelee kututengenezwa huko, wa deposit 200,000 Kenya shillings. Kama si hivyo walipe 50,000 ambazo wameshughulikiwa wakiwa hapo, alafu wamtafutie kitanda to a government hospital ambayo familia haitakimbizwa na bill. Mimi nikawapea option, nikamwambia 200 ni ngumu sana kupata hapa, so tutafuteni 50,000 huu kijana tulipe aende hospitali ya serikali. Tukaanza kutafuta. Unfortunately, Nairobi County hospitali zote za serikali zimejaa na madaktari wamegoma juu hawajalipwa. Are we together? So kila mahali kumejaa. Ukienda Thika level 5 kumejaa. Ukiingia Kiambu wapi kumejaa. Ukienda Kenyatta National Hospital kumejaa. Everywhere kulikuwa kumejaa. So we tried to do everything to see whether we can save this boy. Now, there was no reason to take Telvin from a private hospital to another private hospital because we were all talking about evidence. Show evidence. Leteni pia hebu nikutoe hapa ng'ombe hii kinoki muthiti sokora ĩno ya ngoma herio rimwe wa kĩiyũ gĩkĩ unashinda ukinitisha makaratasi na mtu ako ICU umbo wewe. So there was no sense of kutoa mtu kwa private hospital umpeleke kwa private hospital. Tulikuwa nazo mingi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
MC Chris, wacha nikwambie kitu. Usikubali udema ashuke hapa. Wacha tumsaidie. Si umenishukisha kwa live fulani. Umenishukisha kwa live ya mtu.
Nani yako wapi kidogo tupole sana. Nilikuwa kwa call. Nani yako wapi? Where do we call huyo dema ameenda wapi?
Rudisha huyu jamaa, rudisha huyu dem.
Okay, now guys, let me explain. Let me explain. Wenye ambao wajui. Unaweza mute, let me explain. Wewe ulipata saa ngapi hapa? Let me explain. So this is what happened. 3.7 people, this is what happened. So yesterday I was just doing my normal cooking. Then watu wakaniambia Telvin, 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 Telvin. So I was interested to know who is Telvin. Wakaniambia Viola no. So nikapandisha Viola. Viola akaniambia Telvin is the famous conductor mwenye alisema dem fulani alikuwa na mimba ruti ya gong. Alafu huyu jamaa Telvin akafutwa mpaka job, alikuwa ametrend sana. Mwenye aliseviwa na Telvin ni Viola. Wakati Viola alisikia Telvin amepata accident akakuja. So yesterday Telvin akapata accident Kiambu Road. Hospitali yenye alipelekwa ni AAR. Are we together up to there? Kupelekwa huko wakaambiwa kama wanataka Telvin aendelee kututengenezwa huko, wa deposit 200,000 Kenya shillings. Kama si hivyo walipe 50,000 ambazo wameshughulikiwa wakiwa hapo, alafu wamtafutie kitanda to a government hospital ambayo familia haitakimbizwa na bill. Mimi nikawapea option, nikamwambia 200 ni ngumu sana kupata hapa, so tutafuteni 50,000 huu kijana tulipe aende hospitali ya serikali. Tukaanza kutafuta. Unfortunately, Nairobi County hospitali zote za serikali zimejaa na madaktari wamegoma juu hawajalipwa. Are we together? So kila mahali kumejaa. Ukienda Thika level 5 kumejaa. Ukiingia Kiambu wapi kumejaa. Ukienda Kenyatta National Hospital kumejaa. Everywhere kulikuwa kumejaa. So we tried to do everything to see whether we can save this boy. Now, there was no reason to take Telvin from a private hospital to another private hospital because we were all talking about evidence. Show evidence. Leteni pia hebu nikutoe hapa ng'ombe hii kinoki muthiti sokora ĩno ya ngoma herio rimwe wa kĩiyũ gĩkĩ unashinda ukinitisha makaratasi na mtu ako ICU umbo wewe. So there was no sense of kutoa mtu kwa private hospital umpeleke kwa private hospital. Tulikuwa nazo mingi. We were looking for neurologists, sijui.
What to do with the head. Watu ambao wanafanyanga hizo vitu zote. Tena kupeleka mtu kwa hospitali fulani lazima ukuwe specialized, daktari akuwe specialized kwa hiyo hospitali mwenye tunataka. So zote zenye tulikuwa tunatafuta zilikuwa zimejaa. Only zenye zilikuwa za private. AAR wakaingililia kati. I had a conversation with the head of doctors jana usiku. Tukakuwa na hiyo conversation. Daktari akaniambia we will withhold this boy kwa sababu hatuwezi mrelease. Ni kama kupatiwa mtu mgonjwa uende naye hospitali. Professionally wakaweka huyo kijana kwa hiyo hospitali na wakatuambia hivi, wamemuenroll kwa SHA. Are we together? Wamemuenroll kwa SHA. Na kumuenroll kwa SHA, wewe mbona unalala kwa live yako? Mbona unalala kwa live yako wewe? Mutuse, are you with me? Wamemuenroll kwa SHA. Are we together? Kusema wamemuenroll kwa SHA. Na tukaachana na huyo daktari akasema kijana atashughulikiwa na bili yote yenye huyo mtoto atatumia asubuhi italipwa na SHA. Ndio madaktari wengine wakajitokeza wanasema wanafanya Kenyatta Hospital, wakatuambia watasecure kitanda. One of the doctor mwenye alikuwa amejifanya atasecure kitanda alikuwa mkora. Akaambia Baba Telvin amtumie 13,500 amereserve kitanda. Nikaambia Baba Telvin asilipe hata ndururu. Huyo jamaa saa hizi zile message zote alikuwa amenitumia na hapo kioi na mwap. Huyo daktari zile nini zote alikuwa amenini ametuma akadelete kila kitu kwa sababu alikuwa mkora. So na wapi saa hizi? Sasa huyo wakati Viora wameenda asubuhi na baba yake, baba yake amechukuliwa na mama yake, mama ya nani? Mama ya Telvin akawekwa mahali. Saizi wako kwa mkutano. Huyo msichana mwenye tulikuwa tunaye Viora akaambiwa hastahili kuingia huko ndani, alirekodi sijui nini. Unaona? Akaambiwa sijui ni nini. So right now we don't know what to do. Hatujui condition ya Telvin, hatujui. Nasikia saizi wamesema SHA hailipi, ati ni wao watalipa. Ati ni wao watalipa. Sasa me, I don't know what we are going to do.
Chris,
Are we even sure that he was attended? We are not sure whether he was attended. We don't have any confirmation. He was attended. We don't know.
Chris,
Kutoka kwa makelele Peter.
Wacha niseme Kenya, nyamaza niseme Kenya, haina haja nidanganye bro, nikidanganya Wakenya hata niamini. Wacha niseme ukweli, sio mnyamaze,
What are we going to do about Telvin? We are talking about Telvin. Tunafanya nini na mambo ya Telvin?
sitakudanganya. Wameniambia ni wakave, alafu watanilipa 1 million. Nataka kuambia msilipe 20 million, 1 million, 100,000.
Kenye unaongea Peter.
Chris, kuna shida. Chris, saidia Odem, saidia Odem.
Unajua kenye unaongea? Unajua kenye unaongea? Ni kama Peter amekula nini? Ni kama Peter amekunywa konyagi, akakunywa Guinness, akakunywa kila kitu. Guys, we went for the, wacha nipigie baba yake tena. Nimeshinda nikipigia baba Telvin achukue. Mimi asipochukua tena,
Number you're trying to reach is currently busy.
Baba Telvin asipochukua, I will withhold the case. Kwa sababu family come first. We are just a second family by compassion.
So nimekuwa nikipigia Baba Telvin, wenye wamekuwa kwa ile live wanajua, nimekuwa nikipigia Baba Telvin, nikampigia, nikampigia, ananiambia "I will call you back, I will call you back." So me, I will just end the live. Nitoke niende candlelighting kwa Kanyari. Tupatane kwa Kanyari, sisi pia tu support. Kanyari amekuwa akitu support. Call Viola. I'm calling the father. I'm calling the father. I'm talking to the family. You people, you need to understand that. So babake akiniambia we hold on, I will hold on. Si jana tulichanga na tukalipa. Najua kuna pressure, but at least hata saizi wakiambiwa neni mtafute pesa, wataanza kunitafuta ama watu wengine. We need to know what is going on. And I hope no one is being intimidated because intimidation does not work. Baba yetu. Hello. Hello. Habari ya daddy? Unanisikia?
Hello.
Habari ya daddy?
Salama.
Kwa salama.
Eh,
Nimejaribu kukupigia mara kama 50.
aya, halo.
Nimejaribu kukupigia sana, ni MC Chris. Nani? Brody? Hebu nipe hiyo namba yako nimpigie nayo. Amepiga. Hello?
Halo.
Nasema nimejaribu kukupigia
Eh, kwa
mara mingi sana. Telvin ako
tulikuwa tumeweka kwa board. Tena niliona sasa na respond
Ehe.
kwa sababu vile niliingia morning nilikuwa namuuliza kitu na naona anajaribu respond, lakini hii hawezi ongea. Lakini at the same time kuna hii issue kitu yenye niligundua, kuna daktari alikuwa ameniambia ati wanamsaidia saa yote kuzuia uchungu, umeona? But baada ya hapo.
Watawivu. Na isikuwe kama jana walisema mambo ya Shanyi tena asubuhi kageuka. Ndio.
Wamesema tupate once tumepata kitanda wanatupatia pia ambulance ya free. So once tumepata kitanda wamesema.
Oh, that amazing. That's okay. That's okay. That's okay. That's okay.
Thank you.
And we are good on that. That's okay. That's okay.
Yeah, thank you so much, Chris. I think hiyo live imetoka kuingia mkajazana hapo imeleta issue 'cause I didn't know they were following.
Hii ni movement huku tuna na hiyo, na nimeambia baba yake awaambie hakuna mtu alirekodi hiyo call, ni bloggers, na tulikuwa live. It was very positive actually. I congratulate the doctor huyo mwenye tuliongea naye jana. She was so positive. She was so lovely and friendly. Alituongelesha hata vizuri sana na sioni any negative vibe about that talk. It was just a good conversation, guys. Mnakumbuka hata nikiambia huyo daktari twende naye kahawa? It was just a very sober and very sane conversation. Alikuwa anatupea hope, alikuwa anatuonyesha venye watafanya and so forth. Ni venye tu saizi Wakenya wanataka vitu straightforward and we are done. All right? So mtatupea hiyo nini?
Yeah, hata tumwambia it was all about it.
Mtatupea tu hiyo feedback na tutakuwa tumengoja, na in case of anything mtaniambia, sawa?
Yes, tukipata hosi tukiwa on our way, I'll update you guys.
Thank you so much. God bless you
Amen.
and have a nice time. Haya, sawa guys. Nimemaliza hiyo story ama sijamaliza? See, we have done our part. We have done our part. Now I want to shower. Naenda kwa Kanyari saa hizi. Tunaenda kwa Kanyari, tunaenda candlelighting. Wangapi wana tunanunua nini? Tumemaliza. Abu, thank you so much. Yesterday we started it and we are here. Tunaenda kwa Kanyari saa hii. Ni saa ngapi? Saa 8 kwa Kanyari candlelighting inaanza saa 9:30. Mtu anavaaga nini candlelighting? Niko kwa Kanyari. Nani yuko kwa Kanyari? Nazareth. Guys, listen very careful. Wakati tulikuja hapa, kopi mlevi wetu. Wakati tulikuja hapa because of positive vibes. We came here to help Telvin. Mimi kwangu personally sipendi negative vibe when we are helping someone. Emotions and negative vibe haisaidiangi, inakuanga na makasiriko, mna lack direction, mnaanza kupigana, mnaanza kuongea vitu hazifai. So personally I think it's always good to have a positive vibe when you're helping someone and we are good. Tushatoka na Githaiga surely. Amsha mlevi wetu twende. Hayuko kwa kwangu up. Kuna mtu ananiambia ni up, sijui ni nani. Nataka tuvae na nyinyi twende. Nimekuwa up. Pandisha mlevi atupe udaku ya hapana. Hiyo mambo ya millions staki. Staki guys. Mimi mnajua one of those people chai. Wait, I don't love tea. Any time. I don't love tea. Kama nywele yangu inameaga haraka.
Hello?
Endeni tu hivyo mwenye mnaenda polepole kama mmeshikana mikono. You have less than 10 minutes. 10 minutes ni kutoka natoka. Thiĩ ũguo mũrathiĩ mũnyitanĩte moko kama ndio mmeona saa hizi.
Twende hivyo, tunaenda polepole.
Nakuambia ikifika na 30 nitakuwa hapo kwa gate. Sitapiga honi mara mbili.
Tukifika na dhati na sisi tuna tena hata tumeoga.
Ni Brolin. Acha nionyeshe. Ni Brolin. Wanaenda kama wameshikana mikono. Acha uone. Unaona? Unaona? Tuvae mascot. Kwa hiyo Brolin na mtu wake. Umeona? Ya huyo. Tuvaa kando. Mnakuwa na ujinga huko nje. Umeona? Ndio huko. Unaona? Hawana mbio. Hawana mbio. Hawana mbio. Ni kama wamefika. Hiyo simu na kuzoom. Oh. Kuzoom nayo ina zoom. Ah, wacha nifanye kazi.
Hizi viti hizi zinauzagwa mahali panaitwa Euro Sofa. Hizi ndio wanauzaga hizi vitu zinaitwa Euro dining. Hawa ndio wanauzaga dining inakaa hivi, wanaitwa Euro Sofa. Sofa. Wako pale na hii ni kitu inaitwa kitu bao. Unaona? A very good design. Kiti kama hii inauzwa pale Euro Sofa. Kitu kama hii Euro Sofa hii inauzagwa Euro Sofa. Ukitaka kiti kama hii inauzwa Euro Sofa. Hii seti mzima. This is a 7 seater. 7 seater. Unaiona? Si kama Euro Sofa alienda, nilikuwa nimemuona hapa. Unaona? Hiyo inauzagwa na Euro Sofa. Hiyo venye unaiona hivyo. Hiyo 7 seater ni 85,000 if I'm not wrong. Zoom AR Hospital. Ni waziwezi uende ukazumie na huko. Hii inauzagwa sijui 65,000. This is pure nini? Inaitwa aje pure what? Pure, I don't know. Inaitwa pure? Mtu aniandikia hapo. Inaitwa pure what? Inaitwa pure what? What do we call pure what? E. Inaitwa pure what? Mahogany. This is the latest design. Yenye unaona hapa, pure mahogany. Na hii inaitwa bubble, inaitwa bubbly show, bubbly seat. Hii ni bubbly seat hii. Hii ni bubbly seat, unaona? Ni bubbly. Hii unakalia hapo, unafanya kitendo ya doa. Unaona ni bubbly. Hiyo inauzwa mahali panaitwa Euro Sofa. Are we together? Hii kiti. Na ni venye hayuko hapa, ningempandisha waonyeshe huko ndani venye kunakaa. Huh? Na hao hawasikiagi. Inaitwa bubbly seat. Na mimi walinibariki tu hivyo, na mimi hizo zingine nikapeana. Walinibariki wakaniambia shika, nikawaambia sawa leta. Nikachukua nikasheka, nikasema na nyinyi shikeni hivyo. So that is it. So actually they blessed me because of standing with Kenyans. Table mats. Table mats pia wanauza. Hizo hizi table mats hizi. Wanauza hizi table mats. They are selling. Nilipie fare tuende. Utawatch live. Make sure you watch live. Guys, si tuoge tuende guys. You deserve it. Thank you. Curtains niliuziwa. Kuna kampuni nani alikuwa anafanya nayo kazi? Wanaitwa nani? Wanaitwa nani? Walikuwa wanaitwa nani? Walikuwa wanafanya. Mimi nimeoga guys. Mimi nimeoga. Mimi anikuvaa tu. Mimi nilikuwa nimeoga. Mnaona kama ni kama mshafu. Na sijalala na mtu. Nalala peke yangu, sijakojoa kwa kitanda. Mbona mnataka nioge tena? Kioo niliuziwa na msichana anaitwa, I don't know anaitwa nani. Mimi wacha tu nioge guys. Let me. Nilikuwa nataka nini? Kanisa mtu hawezi enda kama amepiga shots, si ndio? Niko hapa kwako. Wewe koma kwangu kidogo. Acha tuvae tuende. Tini siogi. Ni siogi na siogi tena. Kuoga ni mara moja. Oga. Tu watu wanavaa black. Nivae kile kishati changu kirefu. Kenye mliniambia kinakaa tent. Vaa black. We? Mwanaume anastahili kuoga aje? So nivae hii. Hiyo ni ya black. Boxer ya black. Mshipi ya black. Nini nyingine ya black? Uoge ukode. Mimi nioge nikode. Nini nyingine ya black tunastahili kuvaa? Kiatu ya black, si ndio? Kiatu ya black. Nini nyingine ya black? Na trouser ya black. Si ni kuvaa tu.
Wangapi wanasema nivae nioge? Waniambie tulilala na wao wapi? Wangapi wanasema nioge? Waniambie shade za black. Shade niko nazo. Niko nazo. Wangapi wanasema nioge? Waniambie tulilala na wao wapi? Guys, nilikuwa nimeoga, siwezi oga tena. Kwani nilikuwa nimelala na wewe? Unashinda ukiniambia nioge, siogi. Haya. Wale wa kuoga andika oga. Wale wanasema mwanaume hastahili kuoga, nipe love emoji. Oga. Oga usioge, oga usioge. Oga usioge, oga usioge. Black polo, oga usioge. Oga. Love emoji, love emoji ni zimeshinda. Si ndio? Nilikwambia love emoji zitashinda tu. Kiparango tu wewe. Spray and deodorant. Pa, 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 pa. So thank you so much, AR. If you want to waive the bill and give the referral, and of course give the what do you call it? The ambulance for free. God bless you. Wacha tuvae sasa. Najua shetani anaweza fanya ujinga hapa. Wacha nikavalie na hapa. Shetani anaweza kuwa mjinga guys. Na siuoe. Si ukuja na nguo. Unaweza kuja na nguo. Geuza kamera. Geuza kamera hivi. Shetani unajua atakangi ujinga bana. Shetani ni mwenda wazimu. Shetani ni mwenda wazimu. Shetani ni kemoda. Ati shetani ni kemoda guys. Ati kashimo, kashimo kanini? Ati boxer iko na kashimo. Si lazima boxer ikuwe na kashimo guys. In case upate through pass. Boxer yako kama ina kashimo, mnatoa wapi boxer nini? Mnatoa wapi boxer complete? Hazina tushimo. Where are you getting those boxers? Eh? Boxer lazima ikuwe na kashimo. Boxer bila kashimo hiyo ni show off. Una reflect, ina reflect wapi? Nothing is reflecting bana. Up Miss Mutiso, eke atia. For fresh air. Huh?
Once ni kitu ya kunyima vake pia black nijikute.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.